Naomba Mungu tu nifanye vizuri.
Watu wakiangalia misimu yako ya ulivyokuwa Azam wanapata wasiwasi, kitu gani una promise mashabiki wa Young Africans?
Kweli. Mimi kila nataka kusema if niko fit, nikipata nafasi kucheza first 11 nitapambana tu. Nitapambana, nita try kila kitu wafurahi, unajua wamenionyesha upendo. Sasa kwa mimi ni kitu kubwa kwangu. So nataka kurepay ile upendo wamenipa tu.
Unajisikiaje kucheza na watu kama kina Clatous Chama, kina Max Nzengeli, kina Pacome Zouzoua ambao msimu uliopita walifanya vizuri kwenye klabu zao?
Nasikia vizuri sana. Unajua hawa ni wachezaji wakubwa. Unajua nipo hapa kwa ajili ya kuenjoy and also learn one or two things. They've played like so many places. So I just want to learn and try. Also, I come and add value to the team and we combine, we try and win games going forward.
Umefika hapa airport, umepiga picha na baadhi ya mashabiki wakionyesha furaha sana, kukupokea kwa furaha zaidi. Hii haikupi pressure kama mchezaji?
Hamna pressure. Lakini unaona watu kama wakikuonyesha wanakupenda kama hivyo, na wewe ukiingia uwanjani unakuwa unajua kuna watu wanakusupport. So mimi kitu nataka kufanya kupambana tu, nionyeshe na mimi ile kitu wamenipa kufurahi kama waniona, na mimi niwaonyeshe kama naweza kufanya kitu kwenye uwanja.
Safari ya South Africa inakwenda kuongeza kitu gani msimu ujao?
I think to add a bit of experience, like playing with teams like European teams, you can learn one or two things, and get my confidence back. It's been long since I've played, so I just want to go there and start getting my confidence going forward.
Ni kama wiki au wiki mbili hivi umejiunga na Young Africans na umekuwa ukifanya kazi na kocha Miguel Gamondi. Kwako unamtazama ni kocha wa namna gani?
Ni kocha mzuri sana, unaona, ni kocha anapenda wachezaji wake, unaona, and kama wachezaji wanamuelewa. So na mimi nataka kusema asante kunileta hapa. Kila muda nikipata muda wa kucheza nitapambana tu.
Dube, mechi ya kwanza ya ufunguzi wa Ngao ya Jamii mnakwenda kukutana na Simba. Amefanya usajili mkubwa kweli. Kwani unawapa ugumu gani?
Mimi nataka kufocus tu na Yanga tu, sisi tunataka kushinda tu mechi and tuendelee mbele.
Asante.
Safari njema, kila la heri.
Shukrani.